Na mambo vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Whozu, Wema Sepetu, Lola, mtoto wa Whozu na Tunda. Leo ametimiza nadhani ni miaka 2. Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Lola, mtoto wa Whozu na Tunda. Sasa Wema Sepetu amempa zawadi ya nguo, amemnunulia nguo Lola, na watu mbalimbali wameendelea kumsifia akiwemo Juma Lokole. Juma Lokole yeye ameweza kuposti moja ya video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye, baada ya kunukuu kile ambacho amekiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa Juma Lokole baada ya kuposti video hiyo alikuja akasema kwamba da, Mwenyezi Mungu mjalie mtoto Wema basi, akaweka emoji za kulia. Hiki ni kilio cha timu Wema, hiki ni kilio cha Watanzania wengi ambao huwa wanamwombea sana Wema Sepetu, Mwenyezi Mungu aweze kumjalia mtoto. Inaonekana Wema anapenda sana watoto, watoto wa wenzake huwa anawapenda sana. Sijui kwa sababu hajabahatika kuwa na mtoto, sifahamu kwa kweli hilo, lakini ni mtu ambaye anapenda sana watoto. Sasa Juma Lokole ameona amwombe Mwenyezi Mungu kiukweli aweze kumjalia mtoto, sio kwa upendo huu kwa watoto wa wasanii wenzake, kwa watoto wengine tu ambao huwa anakutana nao, huwa anaonyesha upendo mkubwa sana. Video yenyewe ambayo inazungumziwa hivyo baada ya Juma Lokole kuiposti ni hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Haya, ombe Lola amependeza. Chum daddy, chum daddy birthday. Chum daddy happy birthday. Mwah. Chum daddy happy birthday. Mwah. Nani hawa? Nani amependeza? Hataki mwenzako kuvua nguo yake. Haya, ombe Lola amependeza. Chum daddy, chum daddy birthday. Chum daddy happy birthday. Mwah. Chum daddy happy birthday. Mwah. Nani hawa? Nani amependeza? Hataki mwenzako kuvua nguo yake.
Lakini baada ya kuitazama video hiyo, wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao. Nadhani umeweza kuitazama moja ya video hiyo, umemwona hapo Manunu, lakini kama haitoshi umemwona Whozu Wema Sepetu akizungumzia kuhusiana na Lola kuwa hataki kuivua hiyo nguo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Manunu ameenda kujitegemea, kaeka emoji za kucheka, mgeni ametawala mjengo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba maskini Manunu anaona wivu. Lakini huyu akasema kwamba Mwenyezi Mungu kweli amjalie mtoto Wema Sepetu wetu Tanzania sweetheart. Lakini huyu akasema kwamba mtu asiguse komenti yangu. Oh, kwa sababu gani jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba Tanzania tunamwombea Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie Wema Sepetu mtoto. Lakini huyu hapa akasema kwamba atapata tu, Mungu ni mwema, ni wetu sote. Atapata tu kwa sababu Mungu ni wetu sote. Huyu akasema amen, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Wema anajua malezi, Wema anajua kulea mtoto jamani, tusemeni tu ukweli. Lakini huyu akasema kwamba basi kama Wema jamani, ningekuwa na nongwa, ningekuwa mie ndio Tunda, ningemchamba muda wote. Mchum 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 mchum. Eti baada ya kumwambia mchum, eti angemchamba muda wote hadi raha jamani. Lakini huyu akasema kwamba Manunu ajitegemee sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu mtoto anahangaika kama Whozu, hatulii, yani anacheza cheza tu hadi raha. Akaweka emoji za kucheka. Akiumwa inakuwa rahisi kujua hayupo sawa na ni cute mpaka raha. Akaweka emoji za makopakopa. Inshallah Wema apate mdogo wake suni. Inshallah Wema Sepetu Mwenyezi Mungu amjalie ili aweze kumzalia Whozu mtoto mwingine ili Lola aweze kupata mtoto mwingine, aweze kupata mdogo wake. Lakini huyo akasema kwamba napita tu mimi. Lakini huyo hapa akasema kwamba basi mimi hako kasauti kama lasiboni kananiumiza kichwa kweli kweli. Mungu ampe uzazi na yeye maskini. Lakini huyu akasema kwamba sasa ndo useme mjali. Lakini Juma hata Kiswahili kuandika mtihani jamani. Lakini huyu akasema, akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwa Manunu naona kameshaanza wivu. Unaambiwa kama Nunu inaonekana kameshaanza wivu kabisa. Mungu amjalie apate mtoto, inshallah atapata. Lakini huyu akasema kwamba hakika ataweza kupata mtoto. Maoni ni mengi sana. Lakini huyu hapa akasema yalabi, Mwenyezi Mungu mjalie Wema Sepetu Tanzania sweetheart aweze kupata mtoto. Yalabi, tunakuomba tunakulilia, mpe mtoto Wema Sepetu ebo, yani mimi nitawatukana jamani. Akaweka emoji za kucheka. Sasa utatukana kwa sababu gani jamani? Wewe unasema utatukana. Andika maoni yako hapo chini baada ya kutazama video hiyo na ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Na wewe nakusihi uandike maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Utakuwa umefanya kutisha sana endapo utasubscribe channel yetu na kuwa mwanafamilia wa Safi Online. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako namba moja cha kupatia habari.